Habari, ninaitwa Dr. Jimmy, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic, na leo tutaongelea tiba ya ngiri. Tiba ya ngiri wengine wanaita ngiri maji na ni kuvimba zile pumbu. Sasa wengi wamekuwa wakipatwa na hii changamoto. Mara nyingi hizi changamoto tulikuwa tunategemea sana kuzikuta kwa wazee, lakini sasa hivi sio wazee, sio watoto, sio vijana wana changamoto ya ngiri. Lakini pia suluhisho la ngiri huwa ni kufanya operation, lakini operation pia inaweza isiwe tiba sahihi, kwa sababu wengi wanafanya operation lakini pia tatizo linarudi tena. Sasa kama una changamoto ya ngiri, wengine wanasema ngiri maji, wengine wanasema mshipa wa ngiri, kila mtu ana namna ambavyo anaita, na hii pia inatokana na kuwa na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa kama una changamoto hii hapa ya ngiri, basi cha kwanza itabidi utafute unga wa mjafari. Unga wa mjafari nafahamu wengi wanafahamu, wakienda kwenye maduka ya tiba asili wanakuta unga wa mjafari. Utatafuta unga wa mjafari na utachanganya na mafuta ya mti wa mnyonyo. Ukishachanganya basi utakuwa unachua kwenye ile sehemu ambayo imevimba pale kwenye zile kende au zile pumbu, utakuwa unachua. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba ngiri sio kwamba inatokea juu. Ukiwa unachua ina maana unachua juu, lakini ngiri ipo ndani, changamoto ipo ndani. Kwa hiyo utatafuta unga wa mjafari pia, lakini pia utatafuta unga wa mkunde poli, wengine wanasema ni kunde kunde, wengine kuna namna wanavyouita. Sawa, utatafuta huo unga wa mkunde poli, lakini pia utatafuta unga wa mzizi ya ndulele ambayo tunasema ni ndura. Utachanganya ule unga kwenye uwiano sawa, kama ni robo itapendeza iwe ni robo robo, kwa ina maana utakuwa na robo tatu. Kisha na robo tatu, utachukua chombo kimoja kabisa kisafi, utachanganya ule unga vizuri uchanganyikane, na ukishachanganyikana basi mgonjwa wako au wewe mwenyewe utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, unachota, utakuwa na maji ya vuguvugu kwenye glasi ya kawaida, unachota ule unga kutumia kijiko cha chakula, unakoroga, unakunywa. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo mchana na utafanya hivyo jioni. Utafanya ndani ya siku 14 mpaka siku 21, na baada ya hapo nadhani tatizo lako utaanza kupata matokeo mara tu baada ya kuanza kutumia dawa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni.